Mumias Mashariki Peter Kalerwa Salasya amejiunga na wanasiasa wanaopinga vikali mswada wa fedha wa mwaka 2025 mwaka 2026, akisema kuwa utawawezesha ama utawafinya Wakenya ambao wanakabiliwa na hali ngumu ya kiuchumi. Akizungumza wakati wa sherehe za kumkaribisha nyumbani katika kaunti ya Kakamega, Salasya pia amekemea vikali serikali ya Kenya Kwanza kwa kuangazia michango ya kisiasa badala ya kuunda sera madhubuti za kupunguza gharama ya maisha.
Shughuli za kibiashara kwenye barabara za Kisumu Kakamega na Kakamega Mumias zilisitishwa kwa muda kufuatia msafara wa Salasya ulioelekea mjini. Mbunge huyo alipokewa kwa shangwe na umati mkubwa aliporejea nyumbani baada ya mikutano mbalimbali katika maeneo tofauti ya nchi kuendeleza azma yake ya kuwania urais mwaka 2027.
Nyani ni wale wale, misitu ndio wanabadilisha. Si wahitaji wao, wacha jipange katika makabila zao, lakini mimi nitatembea na tutaunda serikali ya 2027.
Katika hotuba yake, Salasya amepinga mswada wa fedha wa mwaka 2025-2026 akionya kuwa utazidi kuwabebesha mzigo Wakenya wanaokandamizwa na kodi ya juu, mfumuko wa bei na ukosefu wa ajira.
We are not going to accept anything called finance bill. Kwa sababu the current finance bill bado is still a burden to the Kenyans. And we cannot accept it again. Ilete mambo yengine wanataka kuleta pale, ati ingine ya kutax watu wanafanya, vijana wanafanya online.
Salasya pia aliwakosoa Rais William Ruto na kigogo wa siasa za upinzani Raila Odinga akiwalaumu kwa kushindwa kutoa suluhisho la kudumu kwa changamoto kuu za kitaifa kama vile ufisadi na ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana.
Hatukuchagua kufanya mambo ya harambee. We want policies, we want ideas, we want job creation. And this one, kwa sababu umeona wameanza kutembea na tuharambee tu pesa kidogo kidogo, wewe ila hali wanapora pesa ya Kenya. Ndio hiyo ndio tunasema sisi vijana hatutakaa kando kuona jamaa kama wamepoteza network. Sasa sisi wenyewe ndio tuna take over this country.
Salasya amewahimiza Wakenya hasa vijana kumuunga mkono kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027 akiahidi mageuzi makubwa yenye mwelekeo wa kuwahudumia Wakenya moja kwa moja.
Raila ataenda kukaa nyumbani, Ruto ataenda kukaa nyumbani, Musalia wamekaa nyumbani kwa sababu they have failed.
Kauli yake inajiri wakati mjadala kuhusu mswada wa fedha umechacha nchini, huku kamati ya bunge ya fedha ikiendelea kuchunguza mapendekezo ya mswada huo wa fedha ambao unapendekeza kuondoa misamaha ya ushuru kwenye sekta ya utalii.
Can you demonstrate to this committee that this particular, let me call it quote unquote exemption, the fact that it leads to tax expenditure, are you able to demonstrate that that benefit is transferred to the users and to the sector?
Katibu wa utalii John Ololtua amewaomba wabunge wasiondoe msamaha hiyo na badala yake watoe motisha kwa wawekezaji wanaopendelea utalii wa kawi safi na wa kudumu.
Between January and May, we were able to exempt up to a total of 49.03 million.
Violet Auma, TV47.